Kwa kweli nimeamua kuja kuona ili kuona progress tunavyoendelea. Wanapata taarifa, lakini nikasema leo nipate nafasi ili na mimi mwenyekiti nije nione uhalisia ulivyo. Nimeona, nimeelezewa na wataalamu wetu, lakini na mkurugenzi ametuelezea uhalisia ulivyo. Naamini malengo ni mazuri sana. Lakini pia tumesikia mkandarasi pamoja na kwamba yuko nyuma kwa mwezi mmoja, amesema anaahidi kwamba ataengeza leba kwa maana ya manpower ili aweze kufanya kazi mchana na usiku ili aweze kukava huo mwezi mmoja ambao yuko nyuma. Mimi maelekezo yangu kwanza nilitaka tuhakikishe kwamba tunaheshimu mikataba yetu kila wakati. Baadhi ya makampuni haya tumekuwa kila wakati unapokwenda unakuta ameongezewa muda mara ya kwanza, anaongezewa muda mara ya pili. Hii inakuwa kama ni jambo la kawaida tu. Sasa wenzetu wa CRJE wahakikishe kwamba huo mwezi mmoja mnakava, lakini tunakwenda kama ambavyo tumekubaliana. Mimi naamini kwa mazingira ya sasa, sababu ambayo imetolewa ni kwa sababu ya ile wakati tuko katika level ya chini, hali ya udongo, hali ya mvua, lakini nadhani kwa sasa hali ya hewa ni nzuri, na kwa level ambayo tumefikia hakuna sababu tena ya kudelay. Bahati njema sikupata lalamiko lolote, labda kuna delay ya malipo ama malipo hayapo, maana yake kila kitu kinaenda vizuri. Kwa upande wetu maana yake tunaendelea kuheshimu mkataba na naamini sisi kwa upande wetu tutakwenda vizuri. Kwa hiyo na nyinyi CRJE, tafadhali sana hakikisheni kwamba kampuni yenu ambayo mnafanya kazi hapa muhakikishe kwamba mnakamilisha ujenzi huu kwa utaratibu ambao tumekubaliana. Mimi si muumini sana wa kuona kila pahala mnaomba extension, maana imekuwa kama ni fashion sasa. Unasubiri huwezi kukamilisha kazi kwa uzembe wako, halafu unasubiri tukupe extension. Sasa niagize wenzetu wa ZBA, ukimaliza muda ambao tumewapangia, lazima utaratibu wa kisheria sasa tuchukue. Mimi nitafarijika sana kuona ile penalty ili na wao waone yale machungu ya kuchelewesha, kwa sababu sisi Mheshimiwa Rais ameamua kujenga jengo hili ili kuondosha changamoto ambayo wanaipata wenzetu wa Tume ya Uchaguzi kila mwaka. Hali imekuwa si nzuri kila wakati kwa taasisi hii kwenda kukodi maeneo tofauti ni usumbufu. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuweka jengo hapa. Naamini jengo structure inavyoonekana ni jengo zuri, na mimi naamini litakuwa zuri na litaweza kukidhi haja ile ya matakwa ya wenzetu wa ofisi hii ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi tukifika muda ambao tunalihitaji kwa mujibu wa mkataba, jengo hili liwe limekamilika na limepatikana. Na mimi niwaambie ZBA sasa, niwaagize, hebu tuache humu hali sasa. Ameshindwa kutekeleza kwa muda uliopangwa, hebu ile penalty ya siku hadi siku. Juzi nilifarijika kule nikaambiwa penalty ya siku moja karibu milioni 44. Nadhani mkiwapiga 44 hizo mara 5, mara 6, mara 10, sasa wataika ile nidhamu ya kufanya kazi na kujua kwamba serikali inataka majengo yake yamalizike. Bahati njema wenzetu wa CRJE hapa Zanzibar wana miradi mingi. Sasa ni matumaini yangu kwamba mtafanya kazi hii vizuri na mtahakikisha kwamba mnakamilisha kwa utaratibu ambao umepangwa. Mimi niwaahidi kwamba mimi pamoja na wenzangu tutapata fursa nyingine ya kuja kukagua tena, lakini pia tutakuwa tunapata maelezo kutoka kwa wenzetu wa ZBA na watu wengine kuona progress ya jengo hili.